Ya, hili ni eneo jingine tumetembelea la uwanja wa ndege. Na hapa hii ndio sura ya nchi. Mtu akishaingia tu anaanza kuangalia maeneo, kwa akitoka ataanza kuangalia maeneo. Na hili eneo kuna matatizo hapa, kuna maji yametuana na tope. Tatizo ni kwamba mwanzo asilia, kabla ya kujenga barabara hii tulijenga msingi, maji yalikuwa yanakuja airport. Sasa maji tunayarejesha huku. Kwa hiyo ile mwinuko wanaita slope ni ndogo sana, lakini kwa kuwa tumewapa wao, lazima patokee solution ya kutokukaa maji hapa. Kwa hiyo sisi tutawaagiza hapa kwanza wafanye usafi, lakini la pili huo mchoro wao uzingatie maji kuyatoa hapa. Hello, Mr. Engineer, contractor.
Yes.
So this point, as you see, it's got problem.
Yeah. Yeah.
This is the impression of the guest.
Yeah.
Once he come here, he can see the situation here.
Yeah. Yeah.
It looks not nice, it looks bad.
Yeah. Yeah.
So first of all, we want to instruct you immediately to remove these mats.
Yeah. Okay. Okay.
Second, you have to consider in your design to remove water from here
Yeah. Yeah.
Permanently.
to anywhere, but not ponding here.
Yeah. Standing here. Okay.
So we instruct you from tomorrow, I think you have to make some cleaning, remove all this takataka, so that we don't like to see these mats.
Okay. Yeah. Okay.
And you put in your design where you send the discharge the water, you know yourself.
Yeah. Okay.
So this is an instruction from us.
Okay. Okay.
Yes, when are you going to remove this? Tomorrow?
Yeah, tomorrow.
Because this looks, the road is very nice.
Yeah.
Once you turn here, everything
Yeah. Yeah. Okay.
is bad.
Yeah. So actually, from the government, also from our CCCC, before we have a meeting, ranger meeting about this water issue.
So,
So we have the plan to construction a good drainage to consider this water connect to the ocean, until to the ocean. Yeah.
okay.
Yeah. Until now, we are making the proposal, and also we already get the supporting from the government. Yeah.
And from the engineer.
Yeah, from the engineer. Yes.
Yani previously we've been studying this new proposal with the contractor and designer, how to make a permanent solution.
So
It's about to finish. We finished our checking with them. Now they will submit it to finalize it in order to start constructing the permanent solution. So to take all the water and take it down by gravity, of course, to the major stream going to the sea.
So when you have schedule to remove to the construction to start, the implementation, when you start?
Yeah, actually, yeah, yeah,
Because this one you are going to finish in May, I remember.
yeah,
Road number 1 to the Mnazi Mmoja will finish in May.
yeah,
This including this area. So when are you going to start the excavation or drainage, construction of the drainage?
yes, yeah, yes, okay. So about this issue, before we are get the letter from our client, from the Moi City, they want us to make a proposal and especially a new design to solve this issue. So the proposal, I think, start of next month, we will be submit to the client, and then we can get the permit or maybe get the quotation, sign the contract, we can start it. Yes.
You mean that variation?
New project, new project.
So this is a priority because this is the beginning of the road and this is the impression.
Yes. Yes. Yeah.
This is like a lodge, sitting room. Once the guests come in, you can see the arrangement in the room.
Yeah. Yes. Yes.
Second one is toilet.
Yeah.
So this one should be priority as well.
Okay. Okay.
And tomorrow, remove these mats and make sure that
Yeah. Yes. Somewhere water.
this area is clean.
Yeah.
Every time is clean.
Okay.
Okay. Kwa hiyo hii kazi wanavyosema ni kwamba wamepeleka proposal. Maana tu hapa maelekezo mwanzo maji yasikae hapa. Kama nilivyozungumza, maji yalikuwa yanatoka huko yanakuja huko. Sasa maji tunayarejesha kule. Tunarejesha kidogo. Na ndio maana ikinyesha mvua hapa mwanzo mwanzo unakuta maji. Maana wanataka usafi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo sasa maji yataongezeka zaidi, unaona kuna tope. Kwa hiyo tukaambia watafute proposal nyingine ya kuyatoa maji hapo. Kwa hiyo wameshaandaa, wataleta ile michoro yao na proposal.
Ili wapeleke baharini, kwa sababu mradi wa kwenda baharini hakuwepo. Kwa wataleta na gharama zao, then tutakubaliana tuingie mkataba waendelee, lakini wakati huo lazima wasafishe hapa, huu uchafu hautaki tuone. Kwa hiyo ulikuwa umalizike mwezi wa 5 pamoja na barabara hii, kwa sababu barabara inamalizika mwezi wa 5 unakuja, watakuwa anatakiwa wamalize. Kwa hiyo wataleta proposal, ta sign, itabidi iwe kipaumbele hapa, kwa sababu huwezi ukafungua barabara nzuri halafu hapa paboa. Ndio.